Ndugu mtazamaji, karibu mara hii tena. Hapa ni Agape Television Network na mimi ni mwandishi wako Brittany George Makala. Sasa pembeni yangu ninaye mtumishi mwingine ambaye ataenda kutuelezea zaidi kuhusu kongamano ambalo linafanyika hapa CCC Upanga siku ya Jumatano. Karibu sana mtumishi.
Amina, ubarikiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Pia nikushukuru na wewe ambaye leo unanirekodi. Mungu aliyekupa uzima wa kufikia leo. Lakini nasema toka nimeanza kuwa askofu, mimi naitwa Askofu Dr. Thomas Kabigi na hudumu kanisa la Kedesh Pentecost Christian Church, la ni mmoja wa wanachama wa CPCT. Lakini naweza kuielezea CPCT ya mwaka huu kana kwamba imenipa uhai mpya. Kwanza toka nimeanza kusimika maaskofu wakuu au wenye viti wakuu wa CPCT, huu mfumo ni kwa mara ya kwanza ambao imekuwa ni zoezi la kumsimika askofu na kuandaa kongamano kubwa kama hili. Na utaratibu ulivyo sasa hivi ukizingatia umekwenda sambamba na mvua imenyesha, kwa hiyo naamini mafanikio yatakuwa ni mafuriko kwa CPCT mwaka huu wa 2013 na kipindi chote cha mwenyekiti huyu Askofu Mtokambari, kwa kweli ameonyesha kwamba yeye anaweza. Ni mapema sana kumkadiria, lakini wanasema ndege njema inaanza asubuhi. Na usemi upo mwingine wanasema mahesabu ni biashara asubuhi, mahesabu jioni. Sasa namshukuru sana huyu mwenyekiti kwa sababu ameanza na biashara asubuhi akitegemea biashara mahesabu jioni, kwa sababu yuko kimaandiko, kana kwamba ukimaliza kazi utavalishwa taji, lakini hakuna maandiko yanayosema ukianza kazi unavalishwa taji. Kwa hiyo naamini kana kwamba kiongozi tuliyempata ni mashuhuri, kiongozi tuliyempata anakubalika. Nikiangalia hata huduma tunazozipata hapa, ni kongamano la kwanza ambalo tunapata huduma nzuri ya chakula, ya vitendea kazi kama tuliipata kwenye kongamano hili. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, na Mungu ambariki mwenyekiti huyu, Mungu abariki kongamano na waliohudhuria wote, maaskofu, wachungaji na mwingine yeyote aliyehudhuria, hata waandishi wa habari mlioshiriki mahala hapa, mnatupa huduma kwa kweli ya kumpendeza Mungu. Na naamini kwamba wamekuja waandishi wa habari na watangazaji walio sahihi wenye hofu ya Mungu. Amina.
Nashukuru sana mtumishi kwa maneno mazuri sana. Mtazamaji, naona wewe mwenyewe umesikia kwamba jinsi hili kongamano linalofanyika kwa namna ya tofauti, ni kweli Roho Mtakatifu yupo katikati yetu siku ya leo. Lakini pia mtumishi, nikuulize swali lingine la mwisho. Katika kongamano hili, jambo la kwanza ambalo lilikuwa linazungumzwa sana ni kuhusu swala la ushoga. Na semi hii imekuwa ikiwa inazungumzwa na watu wengi tayari kwamba Tanzania bila ushoga inawezekana. Unaweza ukatuambia zaidi kuhusu hili jambo, na je, mnategemea nini kupitia mwanzo wa sera hii iliyoanzishwa?
Mimi nafikiri hili kongamano limezungumza kukemea habari za ushoga, lakini limeelekeza sana upande wa serikali. Nafikiri viongozi wa dini tuna nafasi kubwa ya kukemea hili jambo kuliko serikali, kwa sababu hata rais wa Jamhuri ya Muungano naye ana dini lake na viongozi wake wa dini. Kama anakengeuka juu ya hili, kumbe dini ndio linaweza kumkemea. Hakuna chombo kingine katika dunia hii kinachoweza kumkemea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa katiba tulionayo. Ni chombo cha dini tu peke yake ambacho kina uwezo wa kumkemea rais wa Jamhuri ya Muungano au kumwelekeza au kumshauri. Kwa maana hiyo, kumbe ningeshauri kana kwamba vyombo vya makanisa yetu tunayohudumia au madhehebu yetu tunayohudumia yachukue kipaumbele kwa ajili ya kukemea swala la ushoga. Hilo ni la muhimu. Lakini nimeona kuna wachungaji wengi ambao wamechangia jambo hili, wanahofu swala la kupewa misaada. Tuangalie athari za misaada, kwa sababu kuna watumishi wa Mungu waliona bora wale pumba ili wao waishi maisha matakatifu kuliko kupata chakula kizuri cha mfalme alafu wakaishi maisha ya utumwani. Kwa hiyo ni bora tukose misaada Kwa nchi zinazoonekana zinatupa misaada ili tuendekeze ushoga, tuharibu kizazi chetu, tuharibu waumini wetu, ni bora tukose misaada, lakini tuhakikishe kana kwamba tunakwenda kwenye uadilifu, tunaangalia utamaduni wetu wa Kitanzania unaheshimiwa na unaboreka. Nafikiri swala la ushoga hilo ningelizungumzia hivyo kwamba tusiangalie swala la tutafanyiwa nini, tuangalie sisi tunamfanyia nini Mungu, kwa sababu hakuna mtume au mtu kiongozi yoyote kwenye inasema Biblia ambaye aliheshimu misaada akamwacha Mungu, kiasi kwamba wale waliomwacha Mungu kwa namna moja au nyingine aliwaadhibu. Tupo tunaangalia akina Goliath walimwacha Mungu lakini aliwaadhibu na alimpa Daudi uwezo, alikuwa ni mtu mdogo sana. Lakini zaidi zaidi ningemshauri mimi, ningeweza kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba aliangalie, afuate, avae kiatu cha mtangulizi wake, kwa sababu wakati wa corona alisema tusijali misaada, tuangalie tunajilinda vipi, tudumishe maombi, tumuombe sana Mungu. Lakini Tanzania haikuweka, hatukujifungia ndani, tuliendelea na maombi makanisani na hata corona ikaogopa ikaondoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo naamini na ushoga tukikaa vizuri, watumishi wa Mungu na Rais wa Jamhuri ya Muungano akimheshimu Mungu vizuri, basi tutaweza tukafanikiwa, kwa sababu rais anaombewa na mchungaji, lakini imeonekana sasa hivi wachungaji tunataka kuombewa na rais. Kwa hiyo hapana, rais tumuone kama ni mshirika, naye anashaurika na sisi, kwa sababu tumepewa hii huduma. Maana yake kuna wachungaji waliojiita na walioitwa. Sasa tulioitwa tuangalie kuwatendea haki watu wote, kuwashauri watu wote, kuwahubiria watu wote bila kujali nyadhifa zao. Nashukuru katika hilo.
Asante sana mtumishi, asante sana, karibu tena.
Ubarikiwe sana. Asante sana.
Mtazamaji, naendelea kukumbusha kwamba unaweza kuendelea kuangalia interview zetu na pia unaweza kuendelea kuangalia kipindi live siku ya leo kupitia Agape Television Network, kupitia YouTube, kupitia Facebook na hata kupata information zaidi kupitia Instagram. Naendelea kukumbusha mtazamaji uendelee kuenjoy siku ya leo, maana maneno yanayozungumzwa na watumishi ni mengi sana na ni mazuri ambayo yanajenga roho zetu na mioyo yetu. Asante sana.